Naomba sasa kunena fafanuzi kwa hoja nilizozitanguliza kuhusu uhuru ni maendeleo na kuwa na maendeleo, na wanasema Waswahili wanasema kwamba uhuru ni maendeleo na kuwa bila maendeleo hakuna uhuru. Ukiwa huna maendeleo hauko mtu huria. Kwa hiyo sasa napenda ifahamike kwamba uhusiano wa baina ya uhuru wa nchi na uhuru wa maendeleo ya siasa upo kama uhusiano wa kuku na mayai. Hakuna kuku bila mayai, na mayai ndio yanayozaa vifaranga vya kuku, na kuku bila kuku hakuna mayai. Kwa hiyo wanahitajiana. Kwa hali hiyo ninasema ya kwamba uhuru wa nchi na uhuru wa maendeleo ya siasa upo kama uhusiano wa kuku na mayai, kwani bila kuku hakuna mayai na bila mayai hakuna kuku. Taifa kufanikiwa kuwa na shabaha za uhuru wa taifa wenye amani na wenye raha, nchi inahitaji uhuru wa kutimiza siasa huru na inahitaji kutimizwa kwa demokrasia huru inayokubaliana na katiba ya nchi na sheria za nchi. Sasa hivi hatuna vitu vyote hivi, licha ya kwamba msajili wa vyama vya siasa ni jaji aliyekula kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba na kulinda na kutetea sheria za nchi, lakini pale ameduaa. Sasa sijui ana moja ya usemi uliwahi kutolewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kudai uhuru katika mkutano wa 579, mkutano 579 wa halmashauri ya 4 siku ya tarehe 20 Disemba mwaka 1956 ni kwamba Tanganyika itakuwa ni nchi ya demokrasia huru. Sasa kama Popu amesema jambo, Popu si mimi ni Roman Catholic, aliposema anakwenda kuchanja, makardinali wote wakaufyata, wakabidi watekeleze na waheshimu. Sasa leo baba wa taifa anasema Tanganyika itakuwa nchi ya demokrasia. Wanasema bila mazalia ya mbu hakuna malaria. Sasa kuna mazalia ya mbu, tunapata malaria ya kisiasa. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati kiongozi mkuu wa chama cha ASP na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi matukufu ya Zanzibar walihusia nia ya hatua ya kuwa sisi ni taifa la usawa, maridhiano na umoja. Ushuhuda huu upo katika waraka wa nasaha za kuzinduliwa kwa mfumo wa vyama vingi na tarehe 18 Februari 1992 za hayati baba wa taifa. Vivyo hivyo waraka wa nasaha na wa maamuzi na maamuru ya usia wa Baraza la Mapinduzi ya tarehe 25 Februari mwaka 64 ulitoa mwongozo kuhusu kuundika maridhiano. Leo nitakuonyesheni waraka huo, ninao hapa. Maanake unaweza mkafikiria mzee Shibuda anazungumza vitu vya ajabu. Huu ndio waraka aliosaini mzee hayati mzee Abeid Ali Karume tarehe 25 Februari mwaka 64, anasema the constitutional decree providing for equality, reconciliation and unity of Zanzibar peoples. Kwa hiyo tunazungumza vitu ambavyo waasisi wetu viko kwenye misaafu. Huwezi ukawa imamu na shehe wa msikiti lakini ukawa unatekeleza mambo ambayo yako kinyume na msaafu. Nasikitika Chama cha Mapinduzi sasa kinaenda kinyume na msaafu. Na hotuba ya Mwalimu Nyerere hii hapa, hotuba ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam tarehe 18 Februari mwaka 92 alizungumza. Wananchi wa Tanzania walipopigania uhuru wa nchi yetu, walichokuwa wanataka kilikuwa ni uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe, na ili wananchi wawe huru katika taifa huru, basi demokrasia ni kitu cha lazima kabisa. Niliona haya Wayaelewe na wale wanaonisikiliza wajitambue na wajifahamu kwamba Shibuda, bahati nzuri mimi nina hazina. Nimelelewa TANU Youth League, nikawa mwanachama wa TANU, baadaye nikawa mwanachama wa CCM. Lakini vile vile nashukuru Mwenyezi Mungu nimerutubisha kukaa kupata simulizi za wazee wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na wanachama wa African Association na Shirazi Party. Maanake CCM ni umoja wa vyama vitatu: TANU, African Association na Shirazi Party. Kwa hiyo umoja huo lazima mwele. Watu wengi wao wanafikiria CCM ni chama kimoja. Hapana. Hapana, ni vyama vitatu vimesokotana vikatengeneza kitu kinaitwa CCM. Sasa na sie lazima tuwe viona mbali. Na ndio maana hata timu za taifa zina wachezaji kutoka nje. Yanga wanaleta wachezaji kuimarisha timu yao, Simba wanaleta wachezaji kuimarisha timu zao. Kwa hiyo na NCCR jiandaeni.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.